Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم وما قرب إليه من قول أو عمل.
Pad.
Hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema na ametujalia kwa mara nyingine kukutana Jumapili hii kuendelea msafara wetu ule ule wa kuzidi kujitathmini kwa wiki nzima iliyopita, ni vipi mawasiliano yetu yalikuwa baina yetu sisi na Allah. Pale ambapo tutakuwa tumepatia kwa taufiki yake Allah, tuwe wenye kumshukuru na kumwomba atudumishe daima chini ya istiqama, tukizifuata nyayo sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in hadi tutakaporejea kwa Allah na huko ameturadhia. Na pia kwa upande mwingine tukizidi kujitathmini na kujitafakari kwa yale ambayo tutakuwa tumemkosa Allah kwa kujua na kutojua, iwe ni kwa kauli, vitendo, hisia na fahamu, tukimwomba Allah kwa jina lake Al-Afu, jina ambalo unapomwomba akusamehe anakusamehe bila kuacha athari ya dhambi, atusamehe mapungufu yote ambayo amejitokeza na madhambi yote ambayo tumemkosa toka tumezaliwa hadi tutakaporejea kwake kwa huruma yake Allah Arhamar Rahimin, na atudumishe miongoni mwa wale ambao watashikamana na nyayo sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mwema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in. Na tunachukua fursa hii pia kutoa shukrani zetu kwa Allah ambaye amezidi kutuwezesheni sote kujumuika kwa siku hii ya leo. Na kabla ya kuanza inshallah tutamwomba Sheikh Ahmad tafadhali mashkura tuanzie na tilawa inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Yam, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Alhamdulillah wahdah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dah المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم وما قرب إليه من قول أو عمل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Shukrani zote zinamstahiki Allah muumba wa viumbe vyote, na amezidi kututhibitishia kwamba hawatakuwa na mwisho mwema ila wale wamchao Allah. Tunamuomba Allah atudumishe sote miongoni mwa wacha Mungu.
na hawatakuwa na uadui miongoni mwao ila wale waliozidhulumu nafsi zao. Tunamuomba Allah atulinde na atuepushe kuwa miongoni mwa wale watakaodhulumu nafsi zao. Tunamuomba Allah adumishe sala na salamu kwa ambaye hakuna nabii mwingine baada yake, Muhammad mwana Abdullah. Sala hizo na salamu Allah zidumishe kwa ahli zake na sahabi zake na wote watakaowafuata kwa wema. Allah wadumishe, atudumishe sote miongoni mwao, tukifuata nyao sahihi za Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu mema wa ashabi tabi'in na tabi tabi'in, kwa huruma wake Allah akitujumuisha sote pamoja na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu wa imani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi Allah alichoturuzuku, anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin. Na karibuni tena wanafunzi wenzangu wapendwa kwa ajili ya Allah. Msafara wetu huu wa leo tukiendelea katika hali ya ujenzi wa familia na jamii bora imara ambayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajigamba nayo mbele ya Allah kwa wale ambao waliojiandaa na kuzifata nyayo zake katika hali ya kulea familia kama vile alivyotuelekeza Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe maelekezo yake alivyopokea kwa Jibril alayhi salam, Jibril alivyopokea kwa Allah, mtume kawarithisha masahaba zake, sahaba zake wakawarithisha tabi'in, tabi'in, tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri, hadi atakapopulizwa parapanda. Allah atudumishe miongoni mwa wale ambao watafata nyayo hizo kwa huruma wake na utukufu wake arhamar rahimin. Naam, kama mlivyoona hapo, taito yetu ni malezi bora. Iwapo limeongezwa neno hili bora, yani kuna malezi ambayo yatakuwa sio bora, malezi ambayo yatakuwa ni malezi mabovu, malezi yasiyoridhika, yasiyoyaridhia Allah, malezi ambayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelekeza nayo. Na inapozungumzwa malezi ni kwamba ni yule ambaye Allah amempa jukumu la ulezi. Inawezekana wewe ni mzazi, iwe ni baba, iwe ni mama, ima wewe ni msimamizi wa yule ambaye alikaa tumboni mwa mama mwingine, alitoka mgongoni mwa baba mwingine. Allah akakupa jukumu hilo la wewe kuleana na huyo. Na napozungumzwa malezi ni kwamba mtoto utakavyomlea ni vile mwenyewe ulivyolelewa. Ni kwamba utakapokuwa umekuwa successful katika malezi yako kwa huruma wake na utukufu wake Allah, ni cheti ambacho Allah atakuwa amekupa kwanza hapa duniani kabla hujakutana naye huko akhera, ya kwamba mwenyewe ulipita nyayo njema za wazee wako walivyokulea, mazingira ulioishi, na mwenyewe ukajitathmini na kujitafakari, japo yapo yale malezi ambayo wazee walioyafanya, ukafahamu ni yapi hasa yale malezi aliyokuja nayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu ndio ukashikamana nayo. Ni katika mfumo huo wa malezi bora yanaowajibika. Kwanza wewe mwenyewe mzazi huwezi ukamzawadia mtu kile ambacho huna. Ni kwamba malezi atakapokuwa mema na bora ya mtoto, ni mzazi mwenyewe atakuwa amethibitika ya kwamba ye mwenyewe Allah alimnusuru na kumjalia katika mfumo wa malezi bora. Lakini tusisahau Allah mwenyewe aliyetutaka tuwe na malezi bora kwa wanetu na sisi wenyewe binafsi, katuonyesha mifano nyumba alizozitukuza, nyumba ambazo Jibril alayhi salamu alikuwa akishuka akileta ujumbe unaotoka mbinguni, lakini katika nyumba hizo walipatikana watoto ambao walikuwa ni maasia, watoto ambao walikuwa ni asi. Sio watoto tu, na wake walioikaa katika nyumba hizo walikuwa ni asi, maasia, katika mfumo ambao mtu na akili na imani haiwezi kaamini ya kwamba angetokea. Na tunapozungumza hivyo ni Allah anapozungumza akitupeleka msafara ule ule wa Sura Tahrim, pindi Allah aliposema baada audhu billahi samii alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Allah ametupigia mfano, na mfano huu amepigia kwa mke wake wa Nuh ambaye ni mtume wake na Lut ambaye ni mtume wake. Na mfano huu Allah alioupiga ni wake zao walivyowaasi waume zao, wakiwapita nyuma ya mgongo, wakiwadhihirishia waume zao ya kwamba wako pamoja nao katika tauhidi, lakini ukweli ni kwamba tauhidi yenyewe halikuwa hawana naye, ila ule ubora wa waume zao kuwa ni mitume wa Allah. Jibril anashusha wahi kutoka kwa Allah mbinguni, ukishuka nyumbani mwao haikuwa sababu ya wenyewe kunusurika na adhabu ya Allah walipokuwa na akhlaki na malezi na tabia ambayo sio nzuri. Yaani ni kwamba mzazi unaweza kujitahidi kadiri na utakavyojitahidi, lakini tukumbuke taufiki na hidayah inatoka kwa Allah.
Ni sisi kuzidi kumbembeleza Allah aturuzuku kizazi chema na bora, kama tulivyoyaona kwa mitume walivyoomba dua hizo, iwe ni Mtume Ibrahim alayhi salam, Mtume Zakaria alayhi salam alivyoomba dua hiyo ya kumwomba Allah amruzuku kizazi chema ambacho ni zawadi itokao kwake Allah. Ni katika mfumo huu wa malezi ambapo tutapelekwa. Kabla ya kuingia huko, Sheikh Ahmad atakuwa ni mwenye kuwakaribisha wataaluma wetu ambao watatupeleka katika msafara huu kadiri na Allah atakavyotuelekeza. Kwa hivyo sote tujitahidi kuwa makini na usikivu mwema, na tunakumbusha kabla ni kwamba kila suala litakaloulizwa tungependelea na kunasihi liweze kuulizwa kwa mada ambayo itazungumza leo, malezi bora katika Uislamu. Na mafalafadhal mashkura Sheikh Ahmad ili wakaribishe wataalamu wetu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tena fursa ya kuwa pamoja kwenye platform hii ya kuelimishana na kukumbushana. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mfano mwema ambao tunao katika maisha yetu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba waliokuwa pamoja naye na wakafanya juhudi ya kutangaza dini hii mpaka ikatufikia sisi leo. Na nawakaribisheni tena kwenye platform hii na kwenye darsa insha Allah, katika kuendeleza ile theme yetu kubwa ya ujenzi wa familia bora, ujenzi wa jamii bora. Katika mada hiyo hiyo ndio tuna vipengele mbalimbali tunavyovigusia kwa minajili ya kujenga familia zetu na jamii zetu. Pale familia zinakuwa sawa, ndio jamii inakuwa sawa, na pale wanadamu tunakuwa sawa, ndio familia zetu zinakuwa vizuri, zinakuwa bora. Na leo insha Allah tunaingia katika malezi. Baada ya wiki iliyopita tulichambua na wataalamu wetu kuhusu mambo ambayo yanaathiri watoto wetu, mambo gani yanaathiri watoto. Sasa leo tunarudi sasa kwa sisi wazazi, lakini nikumbushe kwamba kutokana na ugumu na changamoto nyingi za maisha hasa katika nchi za magharibi, lakini kwa ulimwengu kwa ujumla, wanasaikolojia wenye elimu ya jamii na education wa sociologists wamegawanya aina za malezi katika makundi kadhaa ili kuelewa namna bora ya kuwalea watoto. At the same time, sisi katika Uislamu tunao mwongozo katika Qur'an, tunao mwongozo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakuja kwa upande wa psychology na education na sociology, tunakuta kwamba wamejitahidi kugawa tofauti, kugawanya namna aina tofauti za malezi ya watoto. Wanasema wenyewe kwamba kuna aina ya malezi wanaita authoritative parenting, yaani malezi ya kiutawala. Mzazi anakuwa anatawala mtoto, anaweka sheria na sheria hizo lazima zifatwe. At the same time anasupport mtoto na mazungumzo na mtoto. Hiyo inaitwa authoritative parenting. Lakini kuna ingine inaitwa authoritarian parenting, yaani malezi sasa ya mamlaka na ukali, yaani mzazi not only anaweka rule bal anazinforce ya zile sheria za ndani na lazima zifatwe, na anakuwa na little room ya discussion na mtoto. Hii ni aina fulani ya malezi. Lakini kuna ingine wanaita permissive parenting, yani malezi ya kuruhusu, yani mashallah fanya, anaruhusu. Mzazi anakuwa iko lenient, anakuwa hakuna sheria nyingi nyingi sana, na ana avoid ile confrontation na mtoto. Kwa hiyo ameweka mtoto akifanya sawa, discipline inakuwa ni kidogo sana. Hii inaitwa permissive parenting, yani mzazi anakuwa anaruhusu kila kitu. Lakini kuna ingine ambayo inaitwa katika psychology inaitwa neglectful parenting, yani malezi ya kutojali. Madhali ni mtoto, khalas, mwachie bana, mwachie mtoto. Anakuwa na neglect, yani anaachia kila kitu, mtoto afanye vile anavyotaka, sawa. Sasa hivi karibuni katika modern kama karne mbili zilizopita, Wanasaikolojia walikuja kuona kama no, sometimes zinaweka hivi zingine na zingine haziweki vizuri, na kutokana na complexity ya maisha wakaleta kitu kinaitwa positive parenting, yaani malezi, kwa Kiswahili inaita malezi chanya au ndio malezi bora. Malezi bora hii ni katika modern approach. Hii inakuwa ina combine vitu vyote, lakini ndani yake kuna kwa respect ya mtoto, kuna mapenzi na kuna encourage. Hakuna mambo ya discipline ya kupiga wala nini, inakuwa na encouragement fulani. Hizo ni aina mbalimbali za malezi katika mtazamo wa kisaikolojia na taaluma ya kisociology na vile vile kwenye education. Sasa kwa mtazamo wa Uislamu, malezi sio tu jukumu la kijamii, hapana. Malezi ni amana tumepewa. Malezi ni ibada, unapoifanya basi ni ibada. Ndio maana Uislamu unatumia neno tarbia. Tarbia ni kulea mtoto, sio tu kwa yani kiimani, kimaadili, kielimu na kumpa ule ustawi wa kihisia zake. Qur'ani inatukumbusha na aya ambayo tunakumbushana kila siku, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na okoeni vile vile nafsi za familia zenu, yani watoto wenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sana katika hadithi nzuri sana akisema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, sio miongoni mwetu yule asiyokuwa na huruma na watoto na hana heshima na wakubwa wetu. Sasa Uislamu unajikuta kama umecombine hii wanaita positive parenting tunayo kumbe katika Uislamu, na baadhi ya aspect ya hizi zingine vile vile tunavyo katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu unajikuta kama tuna ile approach ambayo iko comprehensive ya kwa ujumla, mashallah. Sasa leo inshallah na Ukhti Salma anatutizamia, analenga kwenye hii positive parenting iko vipi na effect zake iko vipi, hasa kwa watoto, maskuli, manini. Tunapoielewa hii, tutarudi tena kwenye Uislamu, tunaiona kama kumbe tunayo katika Uislamu. Kwa hiyo mambo mawili haya yatusaidia kwenda pamoja na kuweza kuleta mwelekeo mzuri na understanding nzuri. Kwa hiyo nisichukue muda, nimkaribishe Ukhti Salma atuandalie kuhusu hii positive parenting ambayo ni malezi chanya au malezi bora inshallah. Karibu, tafadhali Ukhti Salma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hamdi zote zinamstahikia Allah pekee, tunamuhimidi, tunamuomba msaada na tunamuomba msamaha. Tunajikinga kwa Allah kutokana na shari ya nafsi zetu na ubaya wa amali zetu. Nashuhudia kwamba hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja pekee na hana mshirika. Na ninashuhudia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na rasuli wake. Tunashuhudia kwamba yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ametufikishia risala na ametimiza amana na amehusia umma. Tumsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, na kukaribisheni tena katika ukumbi wetu huu wa kupeana elimu ya maisha yetu ya katika ujenzi wa familia. Na kama tulivyoondokea wiki iliyopita, alhamdulillah tumeweza kutoa kidogo ambacho kina ufahamu kwangu mie na kwenu nyie, na tukaweza kushare yale ambayo tuliokuwa nayo. Na insha Allah leo nitajaribu tena kutoa elimu nyingine ambayo ninaifanyia kazi, na pengine na nyinyi insha Allah kwa uwezo wa Allah itakuwa kwenu ni katika kuifanyia kazi kwenu pia mtakwenda kuifanyia kazi na mtaiona manufaa yake katika maisha yetu ya kulea watoto wetu katika nchi hizi au pahali popote ulipo. Na Allah atupe wepesi katika haya ya Rabbi, walee watoto wetu katika yale maadili ya dini yetu yanayotakiwa ya Rabbi. Amin. Kama nilivyosema katika mada iliyopita, tulizungumza mambo yanayoathiri tabia za watoto, na alhamdulillah tukachangia tukaweza kujua yale mambo ambayo yanaathiri tabia za watoto, na ninaamini kuwa katika nyinyi mliokuwepo pengine mumeyaona au mumeangalia na mkayaona haya mambo yapo, na ikiwa hamjayaona tutazidi kuyaangalia inshallah. Leo Tutakuja na mada nyingine ambayo mada hii tutasema malezi yaliyo bora. Kabla sijazungumza hicho, nitakachokiomba kwenu nyinyi ambao mko katika hii darasa ya leo, katika haya tutakayozungumza, basi japo chagua japo moja ukalifanyie kazi insha Allah, na Mwenyezi Mungu akitujalia tukikutana tena, ili tuje tujadiliane, tuone vipi pengine umelifanyia kazi lakini ukaliona ni gumu kwako wewe, pengine inshallah tunaweza tukasaidiana vipi lile ulilolifanyia kazi ili tuweze kuliweka sawa kwa upande mwingine, au tuweze kuchangiana mawazo tulifanye liwe urahisi kwetu sote inshallah. Mada ya leo, malezi yaliyo bora. Tuangalie ni yepi hayo malezi yaliyo bora. Malezi yaliyo bora ni yale ya mtindo wa malezi unaolenga kulea kwa upendo, mawasiliano mazuri, nidhamu na kuheshimiana badala ya kutumia adhabu au ukali uliopitiliza. Kama ustadhi alivyosema, mara nyingi sisi tumezoea, kama tulivyosema mara ya mwisho, kwa utamaduni wetu pengine tunatumia sana ukali instead ya kuwa tuwe na yale ya mawasiliano kutokana na watoto wetu. Katika malezi haya, yepi malezi bora? Katika malezi haya kuna misingi mitano mikuu ya malezi bora na ya usalama. Kwa hivyo inshallah nitajitahidi kutaja msingi, kila msingi ukoje, na pengine huenda inshallah katika hayo ndio tutaweza kuufanyia kazi inshallah. Ustazi, nitaomba kuwa ikiwa time utanijulisha inshallah.
Tamu nayo ukhti.
Yeah, okay, inshallah.
Naam.
Okay, tunaenda katika misingi gani hiyo? Msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza katika malezi bora ni kuhakikisha kuwa na mazingira salama na ya ushirikishaji katika majukumu mbalimbali ambayo wenyewe wanasema ensuring a safe engagement environment. Watoto wetu wanahitaji kuwa na mazingira salama na ya kushirikishwa katika majukumu mbalimbali katika kuwalea kwetu. Hilo ni suala ambayo sasa hivi tutaanza kujiuliza, tushajua hatuwashirikishe. Sasa kuwashirikisha kwenyewe ni vipi? Nitatoa mifano ili pia watu waweze kwenda kuifanyia kazi. Je, tunawashirikisha watoto wetu katika mazingira ya usalama? Mfano, je, tunawapa watoto wetu majukumu ya kwenye nyumba, mfano majukumu ya kusafisha? Kwa wale wadogo wadogo kabisa, sisi tunafanya kuwa anapomaliza kucheza katika michezo yake ajue kama sasa hivi nimemaliza, baada ya kumaliza niweke usafi, nisafishe, niweke kama nilivyokuja nikapakuta. Alafu kwa watoto wakubwa tutasema, je, tunawapa majukumu gani ya ndani ya nyumba zetu? Ukiangalia yapo majukumu ambayo pengine hapa nitasema majukumu ya, je, unampa mtoto wako majukumu ya kuangalia kuwa wewe unaweza ukailipa bili gani? Yeye sio mlipaji, lakini pengine yeye ni mkumbushaji tu, ukampa jukumu la kuwa mimi, wewe kazi yako ikifika tarehe 20 ujue kama leo tarehe 20 utizame electricity bill, je, imelipwa haja? Je, tunafanya hiyo hivyo? Majukumu kama hayo. Kuandika pengine kitu simple, kuandika shopping list. Wewe unakwenda dukani, mtoto wako je, unampa majukumu madogo madogo kama yale? Je, watoto wetu wanajua kupokea wageni? Haya yote ni katika kuweka yale mazingira ambayo ya usalama, ambayo yanawafundisha watoto majukumu mbalimbali ambao nafikiri katika sisi sifikiri kama tumeyazingatia kwa umakini kuwa mambo kama haya tunayo katika majumba yetu, au hata ikiwa tunayo, je, yale tunayahisi kama ndio malezi bora? Na hayo yote, je, unapomfanyia mtoto wako, unapompa kitu kama tuseme unampa majukumu, unamwangalia uwezo wake au unamwambia tu kwa kitu akifanye?
Nimepeleleza kwa wazazi wengi, hatuangalii uwezo wa mtoto kwa age yake ambayo atakuwa. Pengine wewe unaona mtoto wako ana age ya miaka 10, lakini kumbe uwezo wake wa kufahamu, uwezo wake wa kufanya kitu ni mtoto wa miaka 8. Lakini je, tunaelewa hivyo? Matokeo yake mara nyingi utakuta watu, mtoto anamwambia wewe una miaka 10 lakini huwezi kufanya kitu hichi. Hajui kama ile kauli inamuathiri mtoto yule ambaye yuko katika miaka ile ya kuwa pengine hakutaka wawe vile, lakini anataka msaada. Na we mzazi hukumweka katika mazingira ya usalama, umemweka katika mazingira ya kuwa ni mtoto uliomzaa na miaka 10 afanye kama mtoto wa miaka 10. Hiyo ni moja. Huo ni msingi wa kwanza. Kwanza tuweke yale mazingira salama ya kuwashirikisha watoto wetu kwenye majumba. Msingi wa pili ni kuunda mazingira mazuri ya kujifunzia na yenye mipaka. Sisi tunasema creative a positive learning environment. Watoto wanahitaji kutengenezewa mazingira mazuri ya kujifunza na yawe yana mipaka. Vipi utayatengeneza mazingira hayo? Mazingira hayo ni kule kuwa na muda nao toka wadogo katika shughuli mbalimbali na kuwa na utaratibu na mipangilio mbalimbali kuanzia asubuhi mpaka wakati wa kulala. Sisi mara nyingi tukenda tunauliza katika majumba, je, mna routine katika nyumba? Je, nini boundary za hapa katika nyumba hii? Kwa hivyo ina maana tunaangalia yale mazingira ya pale ni mazingira ambayo mtoto atasomeshwa kile kinachotakiwa kuwa hichi kifanywe kwa usalama na kwa uzuri. Wewe ni kama mzee, je, una routine katika nyumba yako? Kwa mtoto anaamka asubuhi, anaamka, anajua routine yake, anaenda sijui anakoga, anajisafisha, anapanga chai au anafanya nini kisha na ile routine itakuwa toka mtoto yuko mdogo. Inaanza vile kuwa mtoto anapoamka anajua mimi mamangu anaamka, ikiwa ni mtoto mchanga ananinyonyesha time fulani, nalala time fulani. Lakini ikiwa hakuna kile, ina maana wewe bado hutakuwa hujamtengenezea mazingira ya kusoma, ya kuwa haya ni mazingira ya kujifunza na yana mipaka gani, bado hujamtengenezea. Na nitasema mfano wa kusema kama mfano gani? Mfano kusoma kusaidia kufanya kusoma kuwa anaposoma, je, wewe anaporudi utaweza kusema hebu njoo nikuangalie, hebu lete mabuku yako? Au ndo kwa kuwa sisi tunasema mimi sijui Kizungu, sijui lugha, au kisharudi chuoni huyo ndo umemaliza ndo basi. Yaani ile kuja pale hata ukaangalia uko sura gani, pengine fungua kijuzu chako, hebu nionyeshe, hata ikiwa wewe ndo hujui kusoma, lakini yale mazingira ya kumtengenezea yule mtoto ya kujifunza pia huyakaribishi, kwa sababu sisi wazazi ndo tunapokuwa unasema hujui kile kitu. Kwa hivyo unaona kama huna wewe, huna mamlaka nacho, kwa sababu ukijui pengine utawaachia watu wengine, lakini pale unapojishughulisha katika mambo yale yale ndo utampatia mtoto wako yale mazingira ya kujifunza. Na yote haya yanatokana pale wakati mtakaa pamoja, mtazungumza, mtapanga na mtoto, mtakubaliana, mtapeana mipaka. Na mtoto pale unapompa mipaka anajua, na zaidi kutokana na umri wake, kwa sababu ile mipaka inaanza kuwa toka mdogo mdogo. Wewe utakuwa wewe ndo mzazi, wewe unashika mpini, utakuwa ndo kama ndo una makali, lakini pale utakuwa unamwamrisha wewe. Lakini mtoto anapokuwa tayari anaanza kujielewa, pale ina maana mnatakiwa muwe na mazungumzo, muwe na makubaliano, muwekeane mipaka. Pale ndo unamfunza sasa. Unamfunza nini hapo? Unamfunza ile positive learning environment, yale mazingira mazuri ya kujifunza na yenye mipaka.
Ambayo yale ndo yatakayomsaidia baadaye na yale yatakusaidia wewe pale mtoto atakapokuwa anayajua mazingira yake yale. Msingi wa tatu tunasema ni kutumia nidhamu ya kijamii ambayo mara ile tuliposema Jumapili iliyopita tulisema ile kuwa na zile discipline zile ambazo zimo ndani ya majumba, kila mtu ana discipline zake. Mara nyingi wazazi tunakuwa na uamuzi wa kutumia nidhamu. Nini tunamfanyia mtoto pale anapokuwa anakosea zaidi wanapokuwa wadogo. Kwa hivyo wewe pale anapokuwa mdogo, wewe ndio unakuwa mimi ninajua nini hapo, kwa sababu mtoto anakuwa pale mdogo hana ile say, wewe ndio pale unatumia ule uwezo wako wa kumweka katika nidhamu. Lakini wakati wanapokuwa tunashindwa, na kwa sababu tunasahau ukuaji wao na kuelewa kwao, sisi tunakuwa tuko vile vile tu. Anapokuwa mdogo tunaenda naye hivyo hivyo, tunaenda naye hivyo. Sasa wanapoanza kukua, unatakiwa ubadilishe fikra zako na uwe na muundo wa nidhamu ambao itakuwa na makubaliano baina yako na mtoto wako, na hasa anapokuwa pale ashaingia kwenye ile teenagers tunasema. Kwa hivyo hapa kinapotakikana, pengine inshallah tutakuja kusoma baadaye kuwa vipi watoto wakiwa na age gani ufahamu wao, wakiwa age gani wanafanya nini, wakiwa na umri gani unatakiwa wafanye nini. Hapa nafikiri kwa wengi wetu sisi tunakuwa tunachukulia vile vile kuwa kameshakuwa ameshakuwa. Maanake kama sikosei, kwenye Uislamu upo mtoto mpaka miaka 10. Sasa ile miaka ya chini ile kwanza tunaanza ni kawaida, lakini akifika miaka 10 pale sasa tunaanza kuwa pale, na maana akili yake ishaanza kukua na anaweza kufahamu. Na hapa ndo wale watoto ambao wanakuwa tayari wanafanyiwa preparation ya kwenda skuli kubwa zile za secondary miaka 11 anakuwa, kwa sababu wameangalia katika Uislamu wetu sisi tumesema, imesemwa katika miaka ile, kwa hivyo na wao wameichukulia ile wakajua hapa kisaikolojikal, kwa hivyo brain yake pale inaanza kukua na tayari anaweza kuenda kuhimili kukaa na watoto wengine zaidi au kufanyiwa mambo, kusomeshwa zaidi ya kile anachokisoma. Na yale makubaliano, vipi utafanya makubaliano? Kikawaida tunasema kuwa tufanye kuwa na mikutano ya kawaida katika majumba yetu, kuwaelewesha, kuwakumbusha sheria na mipaka ya nyumba kuhusiana na tabia ipi inakubalika katika nyumba. Mfano utasema wakati wa kurudi nyumbani, watoto wengi sana hawajui time ya kurudi nyumbani ni time gani, wakati wa kula chakula cha pamoja hawaijui, wakati wa kudurusu masomo yao hawajui, hawajui wakati wa kuswali, tunapiga kelele tu eh? Kwa sababu yale ni mambo ambayo hatujayazoea. Ikiwa tutazoea kama nilivyosema juu, kama tutazoea kuwa tutakuwa na routine, kama tutazoea kuwa tutakaa na watoto, tutashauriana, tufanye nini. Kwa hivyo ile itasaidia kuwa kutakuwa na zile discipline ambazo sisi tunazitaka. Mtoto yule hatakuwa na discipline tu katika nyumba, haya yote discipline yake ile atakuwa nayo mpaka anakuwa mtu mzima, kwa sababu anajua nimefundishwa hivi mpaka nimekuwa hivi. Kwa hivyo akienda makazini, atakapokwenda skuli, atakapokuwa na wenzake nyumbani au nje ya nyumba, atakuwa na zile zile discipline. Atajua wakati gani mimi natakiwa nirudi, atajua kama sijarudi wakati huu itakuwaje. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo zile discipline zinatakiwa, lakini ni kuwashirikisha watoto, na narudia ile niliyoirudia kuwa uangalie watoto uwezo wao. Kuna watoto wengine hawana uwezo huo wa kufanya kama vile unavyotaka. Kwa hivyo tujaribu sana kuangalia uwezo wa mtoto. Msingi wa nne, kuwa na matarajio ya kweli. Na hii tulisema kuwa Wazazi wengi wana ile tunasema realistic expectation wanayo kuwa mimi nataka mtoto wangu wa hivi. Kuwa na matarajio halisi kunamaanisha kuelewa kile unachoweza kukifikia kulingana na uwezo wako. Huwezi kuwa mkamilifu katika malezi, na nafikiri hakuna, lakini saa nyingine binadamu tunafanya ile, una tamaa ya kuwa wewe vile unavyofanya uko sawa sawa. Unatakiwa ufanye mambo kwa uwezo wako na kwa uwezo wa mtoto wako. Mfano, nimeona katika kufanya kazi kwangu, mzazi analazimisha mtoto apate grade ya juu katika masomo yake, wakati yeye mwenyewe hana elimu hata ya kuangalia au kujua nini mtoto wake anafanya, hana elimu hiyo. Au utamkuta mzazi anamnunulia mtoto vitu ambavyo ni expensive, kuwa hata yeye ukiuangalia uwezo wake hana uwezo nao. Kwa hivyo pale hapana ile expectation ya kuwa haya ni matarajio gani unampa yule mtoto baadaye. Kwa hivyo ujiangalie wewe matarajio yako ya huyu mtoto wangu ninamfundisha nini baadaye, kitu gani kitatokezea ikiwa mimi ninafanya hivi. Na yote hayo ni kwa sababu pengine ndo kama hivi tunakaa, huna mtu wa kuzungumza naye, huna pahali pengine pa kutafuta elimu ukajua kama hawa watoto. Na mara nyingi wazazi sisi tunawaita wazazi katika haya hizi children center kuja kusomeshwa masomo kama hayo, kwa sababu tunajua wazazi wengi wana struggling katika mambo tofauti tofauti ya behavior nini, lakini ukiangalia wao wenye wao sasa, kwa vile na yeye ndo kama hivyo hana routine ya kujipangia kama mimi nataka kwenda kusoma elimu hii ili nipate elimu ya kuwalea watoto wangu. Kwa hivyo anakuwa hajijali, anakuwa yupo tu. Sasa hilo ni tatizo ambalo hata mzazi ukimwangalia ndo malezi yametokea huko huko aliko yeye, na yanakwenda na watoto wake hivyo hivyo anakwenda. Sasa fikiria na watoto wale wanakuwa na wao watakuwaje? Msingi wa tano, kuwa na nafasi yako ya utulivu. Kwa nini uwe na nafasi? Kwa nini uwe na nafasi ya utulivu? Ulezi unakuwa rahisi pale mahitaji yako ya kibinafsi unapokuwa unayakamilisha, ambapo wengi wetu sisi tunakuwa hatujui. Kwa nini hatujui? Kwa sababu wewe unapochoka, kwa hivyo ina maana pale unapochoka itakuwa akili haijapumzika, utakuwa huna uwezo wa kutafakari. Kwa hivyo huna uwezo ule, mtoto anapokuja anataka yale mahitaji yake, ndo pale sasa malezi yako yatakuwa ama ya kipigo, ya ukali, yatakuwa hayafikirii pale, kwa kuwa wewe mwenyewe utakuwa umechoka. Kwa hivyo ina maana wewe unahitaji mapumziko. Unapopumzika kiakili, kwa hivyo ina maana utakuwa na uwezo wa kumlea mtoto wako vizuri. Wanasema ni rahisi kuwa na subra na uthabiti katika ule malezi. Na kuwa mzazi mzuri haimaanishi kwamba watoto wakutawale maisha yako au uwe huna sauti kwao. Wewe unatakiwa uwe na sauti, na hili ni tatizo ambalo tunalipata sana sana sana. Sasa hivi watu wote wanalizungumza hili tatizo kuwa wazazi hawana sauti. Watoto wengi ambao ni age hizo zinaanza age ya miaka 12, kesi zote zinazokuja kama tulivyozungumza mara ya mwisho kuwa watoto wanawatishia wazee wao kuwa aidha nitakuitia polisi, nitapiga simu social service au nitajiua. Juzi mimi nimekuwa na kesi, mtoto anasema yeye atajiua, kwa hivyo anamtishia mama yake kuwa atajiua. Mama tena imekuwa tafrani, anamtishia kuwa yeye ana power zaidi kuliko hata yeye mama. Lakini yote hayo ni kwa sababu hajaiweka ile misingi kama hivyo tunavyoisema, ile misingi mitano ambayo Ukiweza kuiweka misingi hiyo katika nyumba zetu, basi inshallah kwa uwezo wa Allah haitokuwa kama utakuwa perfect, lakini at least itatusaidia kwa malezi yetu ya baadaye insha Allah. Mpaka hapo nafikiri kama haijafahamika au kuna swala lolote, inshallah nitaomba nifikie hapo inshallah. Shukran.
Naam, jazakillahu khair Ukhti Salma kwa msafara huo wa kutupeleka kuhusu malezi bora kama ulivyofafanua kwenye hizo pointi zote zinapokwenda. Na huenda katika hali ya kuweka ufahamu wetu salama ni kwamba hapa amezungumza katika hali na mfumo wanavyoelekeza katika mambo ya watu wa saikolojia huko, lakini jambo la kwanza na la muhimu linalofahamika ni kwamba malezi yanaanza kwa wewe mzazi, uwe na tauhidi, usalimike kwanza baina yako wewe na Allah, ili hawa watoto utakaowalea katika hayo mazingira, katika hali ya mawasiliano, katika hali ya ushauri, katika hali ya kuwazoeza baadhi ya majukumu akiwa bado wadogo, ni kwamba mfumo huyu mzazi utauanza mwenyewe kwanza na nafsi yako, na vipi wewe mwenyewe umejikita kuwa na mawasiliano mema na Mola wako Jalla Jalalu utakapokuwa katika hali hiyo, kwa sababu kumbuka, mfumo wote ule ambao utakwenda nao wa malezi ni lazima utaanza na dua na utamaliza na dua, kama Allah alivyotuthibitishia mitume wa Allah walipomuomba dua, iwe ni Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye Nabii Ibrahim Allah alimtunukia mtoto akiwa na zaidi ya umri wa miaka 80. Nabii Nuhu katika baadhi ya riwaya zinakwenda alikuwa na miaka 110 na mkewe akiwa na miaka 90. Na wote hawa Nabii Zakaria huku walikwenda katika hali ya kumwomba Allah ili aweze kuwaruzuku, rabbi habli minas salihin, na kuomba Allah nitunukie miongoni mwa watoto waliokuwa wema. Na hili ni jambo ambalo wazee lazima twende nalo, wengi tunajisahau katika hilo. Chambilecho mfumo huu ambaye Ukhti Salma akatupeleka katika hali ya kuweza zile njia tofauti ambazo amezungumza za malezi, ila tukumbuke ya kwamba msingi wa kwanza ni tuwe na tauhidi, tuhakikishe tuna mawasiliano mema na Allah, kwa sababu mtoto huyu kumbuka, utakapomwamsha asubuhi utakuwa umethibitisha mwanangu kasali, utathibitisha mwanangu huyu alipoamka, nilikumbuka angalau kumkumbusha dua hii, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur. Mwanangu umesoma dua hiyo, kama atakuwa hajaitambua mimi mwenyewe nisome aikariri. Utakapomtoa nyumbani utakumbuka kabla ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Dua ya kutoka nyumbani utakuwa umeikumbuka. Iwapo Allah amekuruzukini kipando, ndiye mna gari, lazima utakumbuka kabla ya kuingia ndani ya gari, someni dua na mwanao. Ni kwamba utajikuta Allah ndiye anaanza katika haya malezi yote, iwapo uwe mzazi utakuwa umeikaa imara baina yako wewe na Allah. Na kama alivyosema Ukhti Salma ni kwamba kuna wale ambao watakuwa na masuala yao kuhusu pointi hizi tano ambazo kachangia. Kwa hivyo inshallah mlango uko wazi na tunasisitizia kila atakayeuliza swala aulize swala linaambatana na mada iliyozungumzwa, malezi bora. Kuna yule ambao utakuwa una swala lako binafsi la kuuliza, kuna yule ambao utakuwa na katika kuchangia ile experience yako ya malezi yako, ambapo una baadhi neema ambazo unamshukuru Allah kwa kuwa hadi leo alhamdulillah umejitahidi, wengi tutasoma kupitia kwako. Na kuna mwingine ambaye inawezekana kuwa ni hali ya tafrani, lakini tunakumbusha kwamba mlango uko wazi kwa yeyote yule ambaye atakuwa na swali, anaweza akafungua maiki yake na kuuliza swala lake, ima akaandika hapo kwenye chati, inshallah atakuwa ni mwenye kufuatiliwa na Ukhti Salma yuko tayari kuweza kujibu hili. Je, tunamsaidia? Kuna swala kwanza hapa Ukhti Salma lipo kwenye chati na kusomea. Je, tunamsaidiaje yule mtoto ambaye ni mkubwa kiumri kama miaka 16 lakini akili yake bado iko kama mtoto wa miaka 8? Kama ulivyozungumza ile pointi, unaweza kumuona mwanao ana umri wa miaka 10 lakini ufahamu wake ni wa miaka 8. Sasa mzazi ni lazima uwe na utambuzi huo kama ulivyosema katika mada yako. Kwa hivyo karibu Ukhti Salma. Na Ukhti Salma, unaweza ukafungua maiki yako inshallah kujibu swala hilo.
Na Ukhti Salma, unaweza ukafungua maiki yako inshallah huko ili hebu subiri. Na inshallah tusubiri tumfungulie maiki yake huko, anasema maiki yake haifunguki.
Tayari ishafunguka.
Ah, naam. Karibu inshallah. Swala nafikiri umelisikia. Au nisome tena?
Anasema ili je, tumsaidieje yule mtoto ambaye ni mkubwa kiumri?
Mwanawe ana umri wa miaka 16 lakini mambo yake kama mtoto wa miaka 8. Amsaidie vipi?
Okay, inshallah. Suala tunamsaidia kwanza, nitamrejeshea suala mwenyewe kwa sababu hapa inatokana na kuwa kama leo umesoma kuwa umwangalie mtoto ambaye wewe unamuona na miaka 16 lakini akili yake ni miaka 8, it means wewe unayafanya yale ya mtoto wa miaka 8, kwa sababu huwezi kumpa majukumu mtoto ambaye ana miaka 16 ukampe mtoto wa miaka 8 ukampe majukumu ya miaka 16. Kwa maana hiyo wewe unaikaa naye unamjua mtoto wako kuwa ana miaka 16, lakini ufahamu wake au kwa alivyo itakuwa kwa mujibu hapo ninavyoamini hii kwa hilo suala kuwa mtoto wako ushamjua we akili yake ndio iko hivyo, na pengine ana matatizo tayari ushajulikana kama huyu ana matatizo, na ikiwa hana hayo matatizo, kwa wewe unamfikiria tu kuwa ufahamu wake ni hivyo, sasa itabidi wewe sasa nikurejeshee wewe, nikwambie sasa inabidi uanze toka mwanzo, kitu gani anaanza kukifahamu na kipi hakifahamu na nini ufanye. Labda nitasema hivyo inshallah. Sijui kama nimemjibu au.
Inshallah nafikiri aliuliza swala inshallah, iwapo utakuwa umeridhika ima kama utakuwa na kuuliza zaidi inshallah unaweza ukauliza zaidi, lakini nafikiri alikuwa amekufahamisha hapo ni katika hali ya mzazi mwenyewe mhusika kuweza kujitanabahi katika yale ambayo unakwenda na kumwelekeza mwanao, kwa sababu wewe ndiye mzazi na Allah amekupa jukumu hilo, na iwapo utajikuta una mtoto ambaye yuko katika hali hii, ni kwamba ni lazima unakwenda taratibu katika hilo, na hususan katika kubwa ambalo linatuumiza wazee wengi, sisi tunakimbilia sana kutuhumu kabla ya kufahamu hata hali yenyewe. Unajikuta hata mtoto unapozungumza naye, jambo la kwanza, wewe naona hufahamu wewe, wala hutojisaidia lolote maishani mwako, utakuwa bwege tu. Tunasema hivyo, tunasahau ya kwamba sisi ni wazee. Unaposema hivyo, huenda ndiye baada umeshamaliza dakika chache tu kukusali sala yako, umesoma Qurani, malaika bado wanazunguka nyumbani mwako, na malaika kaida yao kila wanapokuwa wamemzunguka mja mwema wenyewe ni Allahumma ighfir, Allahumma arhamha, ima Allahumma taqabbal minha, Allah msamehe mja wako huyu, Allah mzidishie mja wako huu huruma, Allah namtakabalie kwa yote unayo. Sasa tunajikuta sisi wenyewe tunakuwa ni wenye kuwadhuru, kujidhuru sasa sisi wenyewe nafsi zetu na kuwadhuru pia watoto, kwa sababu ndimi zetu hatuchunguzi ni yapi ambayo tunamwambia. Na si kwamba tukumbuke ya kwamba mtoto kawaida anasoma katika njia tatu. Njia ya kwanza, mtoto ana observe, anakutazama wewe mzazi kile unachokifanya. Baada ya kukutazama unachokifanya, ana experience, anataka kujaribu lile ambalo amekuona mzee unafanya. Na jambo la tatu kwa mtoto ni lazima atafanya makosa, atakosea. Mfano, una TV nyumbani, mtoto atakuona wewe una kile kidude cha remote umekitia mkononi, utakapocheza na ile remote, mtoto anakutazama, ah, kumbe kwa kubadili channel ya TV wala kwa nini mama nimeona anafanya hivi, mara kama vile imezima kidogo, afu ikabadilika pakaja mengine, ikabadilika kaja hivi. Wewe ukitia ile remote chini tu, mtoto naye ataivamia. Baada kwa kutazama kwanza, alifanya observation, kakutazama kwanza, baada ya hapo ana experience, yani kwa kujaribu kufanya vile ulivyokuwa unachezesha mkononi mwako ile remote, alafu baada ya hapo mtoto atafanya mistake, huenda anaanza kujikuta amekwenda kwenye off, anafikiria kwamba ni ile ya kubadili chano. Lakini sasa kwa mzazi katika ile kumuelekeza ni kumwambia baba, mama, unaona hii Ukitaka kubadili unafanya hapa baba, yani unakwenda naye katika mfumo huo, mtoto anakuwa ni sahali kufahamu. Lakini sisi ni kinyume na hayo tunavyofanya. Si kwamba analaumiwa muuliza suale wala kwamba amekwenda kinyume na huko, lakini kuna yale ambao tulikuwa hatufahamu, na Allah anakwenda anatupa fursa ya durusi kama hizi ili kuzidi kuelimika zaidi, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Naam, inshallah aliuliza suala kama utakuwa umekinaika, inshallah na mwingine, ima kama utakuwa na ziada kwa hilo, karibu inshallah. Na mlango bado uko wazi kwa yoyote yule ambaye atakuwa na suala, inshallah anataka kufunga maiki yake na kuuliza inshallah. Na Moti Salma anasema shukran, ameelewa. Allah akujaze kheri kwa ufahamu mwema ulio. Naam, inshallah tusione uzito kwa sababu hizi ni mada za family, na kwa njia moja ama nyingine kila mmoja ana lile ambalo linamsibu mwenyewe, ima anaweza kuwa linamsibu jirani, ima ndugu, ima hata lile ambalo umesikia kwa hiyo kwenye hiyo redio yako ambalo kwa njia moja ama nyingine litakuwa ni kunufaisha umma kwa uwezo wake na utukufu wake Allah. Naam, kuna Oti Salma anasoma swala jingine huku. Anasema kwa nini watoto wengi wadogo wa Kiislamu wanaishia kuchukuliwa na serikali, hati wanahifadhiwa na familia nyingine? Tunatakiwa tufanye nini ili tupunguze kuwakosa watoto wetu? Nafikiri swala lake japo limeulizwa hivyo, lakini inabidi ufafanuzi kwa mwenye kuuliza, sababu serikali haichukui watoto kwa sababu ni Waislamu. Tukisema anachukua watoto wa Kiislamu tutataka kama vile tumekwenda katika hali ya kukosa usawa hapa na uadilifu. Ni lazima swala lifahamike. Sasa unaposema watoto wa Kiislamu wanaishia kuchukuliwa na serikali, hapa kuna question mark kwenye suala lenyewe. Si kwamba tu ni watoto wa Kiislamu ndio wanachukuliwa, kuna sababu ambazo, na hapa Salma inshallah itabidi tufafanulie zaidi sababu zipi za kupelekewa mzazi apokonywe watoto, ila tusichukui tu ni kwa sababu ni Waislamu ndio wamechukuliwa. Swala lenyewe litakuwa limekosa uadilifu, kwa sababu hata na wale ambao sio Waislamu na wenyewe wanapokonywa kwa wazazi wao. Kwa hivyo inshallah Salma imetusaidia kujibu hili swala, na maiki yako afadhali ungeiacha wazi. Subiri kidogo.
Tayari iko wazi, iko wazi.
Haya. Naam, karibu Ukhti Salma.
Assalamu alaikum. Anasema unajua, hapa suala zuri sana hili kwa sababu linatupa
Maiki yako imefunga tena.
Haya, sasa hivi alhamdulillah.
Haya, hivyo tunakusikia.
Nilikuwa nasema ili swala ni zuri sana kwa sababu wengi wetu sisi tuko hapa, lakini linatupa tabu sana kuwa tunasema watoto wanachukuliwa, watoto wanachukuliwa. Watoto wanapochukuliwa, mimi kwa experience yangu na ninavyojua hizo sheria, serikali inalipia mtoto anapomchukua, na kwa mujibu wa ilivyo, mtoto hawezi kuchukuliwa tu ikiwa hakuna. Kwanza nataka watu wafahamu kuwa mtoto anapochukuliwa, kwanza kesi inakuwa inakwenda korti, mtoto yule achukuliwe kwa ushahidi wa kuchukuliwa. Sasa kuna zile kriteria ambazo zinakuwa ziko juu zaidi. Ukimwona mtoto pengine ana alama ya kuwa kapigwa, ina maana ile ni kriteria yake iko juu zaidi kwa mtoto yule ahifadhiwe moja kwa moja. Ukimwona mtoto labda pengine alama yake inaonekana kuwa kachomwa moto, kwa hivyo kuna kriteria ambazo mtoto automatic atachukuliwa. Wa sexual abuse, mtoto automatic kwa wakati ule atakuwa protected. Kwa hivyo sasa ile protection ambayo wanampa wewe, sasa utakuwa unakwenda ile under investigation. Kwa hivyo sasa mtu anaposema kwa mwe mwanangu kachukuliwa, lakini tena watu wa social tunasema kama hivyo, tukumbuke kuwa kwanza tuseme ukweli. Kitu gani unapomwelezea mtu zaidi. Sasa hivi alhamdulillah, kama tunajua na humu tuna wa social worker, mwelezee situation ambayo kwa nini mtoto wako kachukuliwa, ilikuwaje kuwaje hata mtoto wako akachukuliwa, kwa sababu si vitu ambavyo tunavizungumza tu hivi saa zote kwa haya mtoto wangu kachukuliwa, lakini si unajua social service si nini. Kwa hivyo tuangalie sababu za kuchukuliwa mtoto yule.
Ziko sababu na tushasema tayari kuwa tunatakiwa tusome. Tumekuja katika nchi ambazo zina sheria zake, na zile sheria ikiwa huzijui, ndo pale na wewe utaendeshwa kwa vile zile sheria huzijui. Na pahali popote ikiwa hujui sheria nyumbani pengine hata hizo sheria hazifuatwi, lakini utaliwa pesa yako, sijui utafanywa hivi. Kwa hivyo ina maana sisi ni muhimu kuzijua sheria, na kama ndo tunavyosema kuwa watoto wa Kiislamu si Waislamu tu wanaochukuliwa, kuna watoto wengi tu wanachukuliwa, lakini kama nilivyosema kuwa kriteria za kumchukua mtoto, social worker anapokuja nyumbani kwako, hata mimi nikija nyumbani kwako, ikiwa nimekuta katika polisi yangu inaniambia ukimkuta mtoto yuko katika hali hii inabidi uripoti. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza nitakuambia wewe, mpaka sasa hivi nimekuona, nimekushuhudia kuwa umempiga mtoto kibao, na sisi polisi yetu hairuhusiwi kumpiga mtoto kibao. Hii ni physical abuse. Kwa hivyo wewe mpaka sasa hivi mimi itabidi nifate sheria ambayo sheria hii nizungumze na meneja wangu na pia niwaripotie watu wa social service. Kwa hivyo ina maana wewe tayari utakuwa unayo aware ya kuwa mimi ninakwenda wapi na ninafanya nini, na ikiwa umemuona pengine social worker hajafanya hivyo au hajapiga, kwa hivyo ina maana hajafata zile sheria zinazotakiwa. Kwa hivyo ni lazima utakuwa una aware. Ikiwa mtoto wako ukienda skuli kasema mama kanipiga, it means skuli wanapokupigia simu watakupigia simu watasema mtoto wako kasema umenipiga, umempiga. Tatizo letu tuna panic pale, kashakwenda social, huyu kashasema hivi. Na watoto sio kama saa zote wanasema ukweli. Mtoto anakwenda anasema kile kitu ambacho ana target yeye, mimi hili nitasema hivi kwa sababu wewe unanifanyia hivi. Kwa hivyo ndio maana yanakuja hii misingi. Ukiwa na misingi ambayo itakuwa inatufundisha vipi kuwalea wale watoto, kwa hivyo ile itatupungukia. Mtoto anapotaka kitu, wewe utakuwa tayari unajua kama mtoto huyu anataka kitu hichi, lakini mimi ananifanyia hivi ili kusababisha chaos ndani ya majumba. Kwa hivyo hilo kwanza tulitambue. Hii mambo ya kusema kuwa watoto wanachukuliwa social service, watoto tusikae tu tukaambizana. Kuna sababu za kuchukuliwa mtoto social service, na mtoto anapochukuliwa ina maana serikali ilipe malipo, tena yanalipwa malipo makubwa ya kumwangalia mtoto yule, ni kama wao makera wanavyo. Kwa hivyo malipo yanalipwa ni makubwa. Kwa hivyo tujue, sio kama mtoto atachukuliwa, ni psychological social service. Kumchukua mtoto tena ni ile stage ya mwisho ambayo ni katika zile sheria zinazofuatwa kwa mtoto atachukuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto unapomuondosha katika mazingira ya malezi ya babake na mama yake na familia yake, ina maana ushamharibu. Ndio pale tunaposema watoto ina maana wanapata kihoro, wanakwenda katika maisha ambayo ni maisha mengine ambayo wewe utamuona tabia ndo zinakuwa nyingine na nyingine na nyingine, ambayo ndo tumekuja hapa tumewakuta watoto hapa, kwa sababu ndo kama hivyo wanaondoshwa katika mazingira yale, wanapelekwa katika mazingira mengine ambayo yana nini. Kwa hivyo ina maana wanaharibika kiakili. Kwa hivyo sasa sisi tujiangalie tunapokaa tukahadisiana, je, kumetokea nini? Tunaambiana ukweli au ndo tunayafichana kwa sababu lile jambo limekutokezea unaona aibu, instead ya kuwa pengine sio aibu, ni jambo ambalo ni mtihani umekutokezea. Kwa hivyo wewe ukijielezea utapata kulisoma na wewe ni vipi nifanye nijigeuze. Lakini matokeo yake sasa sisi sivyo, kutwa wewe utasikia wa maskulini wanalaumiwa walimu au wanakutokana na sisi wenyewe. Nafikiri hapa kama sikosei, hivi karibuni nilikuwa nazungumza na ndugu yangu mmoja mwalimu, alinipa kitu ambacho nini, kuna wale walimu wale ambao wanaweza wakatoa mfano hapo. Naona Biasha, Ukti Asha, labda unaweza ukatuelimisha zaidi ya kuhusu mambo ya watoto na maskuli na kama hivyo na social, insha Allah.
Mashallah, tutampa nafasi Ukhti Asha aweze kuingia, lakini niongeze tu na mimi katika kusisitiza haya Ukhti Salma amezungumza. Serikali ina spend pesa nyingi sana kuwachukua watoto from their parent na kuwalea.
Kwa hiyo hawataki jambo hili, hawataki jambo hili kwa sababu ni expenses kubwa sana. Kwa hiyo ikibidi mpaka kufika huko, na stages nyingi zitafanyika mpaka kama alivyosema ukhti, mpaka koti na nini. Ina maana huku kwa wazazi watakuwa mmoja katika parenting zile ambazo tulizungumza, type of parenting models, aina. Ikiwa kuna ile neglectful parenting, malezi yale ya kutojali, niko kazini, ni baba kazini, mama kazini, watoto wako nini, hatujali, hatujali, matokeo yake patakuwa tatizo ya kwa watoto na itafikia mpaka kwenda kwenye jambo kama hilo. Ikiwa unachukua ile parenting ambayo tunasema ni permissive parenting, malezi ya kuruhusu kila kitu, ya Allah, ni mtoto huyo, watoto wa Ulaya bana, wewe fanya, mwachie anataka hichi, mwachie anataka iPad. Unaanza kumpa iPad mtoto bado iko na miaka 3, 4, matokeo yake yatakuwa mabaya, ndio itafikia mpaka kwenye hilo. Kwa hiyo kama tukijijenga vizuri kama ilivyotufundisha leo ukhti, hii positive parenting tukaiblend na ile parenting ya Uislamu vile tumevyopewa responsibility na Mwenyezi Mungu na masulia na tutaulizwa. Wallahi kwa uwezo wake Allah, kwa mwongozo huu tutaweza kuepukana na haya mambo mengi ambayo tunasema watoto wanachukuliwa, watoto wa Ulaya, serikali, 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 ikiwa kama tutajijenga vizuri, mama na baba pamoja. Naam, Mwenyezi Mungu atuongoze sote inshallah. Naam, ukhti Aisha alikuwa ameomba, ameweka mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Pia namshukuru Allah kwa kupata fursa hii leo kidogo kwa kutoa mchango wangu, na inshallah namwomba Mwenyezi Mungu anipe taufik na kuweza kueleza kile ambacho labda nitakuwa nakijua na hope wenzangu tutaendelea kusaidiana inshallah. Nitakapokosea naomba mnisamehe na Mwenyezi Mungu inshallah azidi kutusamehe. Mimi kwa uzoefu wangu wa kwenye area ya ualimu ambapo nipo kwa more than 10 12 years now, ambapo ninafanya hasa kwenye ile kitengo cha watoto ambao wanatushinda, kwa naweza kusema wanatushinda, inaweza nikawa nikakosea, lakini tutasema wanakushinda katika zile age secondary school. Na watoto wengi hapa au wazazi wengi wanakuwa wanashindwa au wana struggle na watoto katika secondary school age. Naweza nikatop labda kidogo kwenye point ya Antisal alosema kuhusu au kuna question ilikuja kwamba watoto wa Kiislamu wanachukuliwa. Leo imekuja question hiyo. Mi kuna siku nilishaulizwa kwa nini watoto weusi wanakuwa wanachukuliwa. Hiyo nakuwa nakataa kwa sababu mimi kwa kuona kwangu nimeshaona kwamba watoto wengi wanachukuliwa, lakini kuchukuliwa kwake kunakuwa kuna sababu zinazofikia mpaka kuchukuliwa, na hawachukuliwi tu kwa mara moja. Inawezekana ikawa kushapita, pengine kuna reasons nyingi za kuwafanya mpaka wale watoto wakachukuliwa. Tuseme kama hivyo, labda mtoto pengine ataonekana kaja skuli, uniform iko chafu, kwa sababu hiyo kwanza ni ndio hiyo, na kuna indicators tunaziangalia. Unamwangalia mtoto anakuja skuli, uniform pengine shati kama shati jeupe linageuka rangi linakuwa brown. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, huyu mtoto kweli ana wazazi au mzazi anamwangalia? Ushaona hivyo. Au saa nyingine mtoto wa miaka 11, 12 anakupitia, yani subhanallah, ile wewe kubreathe huwezi, mtoto anakuwa vile, si niseme ananuka au niseme vipi, mtanisamehe kama nitakosea, eh? Lakini hivyo sasa vitu kama vile tunakuwa tunabidi tunavirekodi, utakuwa unamwangalia ule mtoto, au anakuja saa ingine mtoto anakuja kutoka nyumbani au anafika skuli, yani unamuona yuko analala kila wakati pengine darasani, au ukimuuliza kitu anakuwa ile manake anakuwa blanked out in the middle of the lesson. Kwa hiyo kama utamwona mara moja, of course as a human unakuwa unaichukulia, lakini baadaye kama unaona ile kitu ni endelevu, inabidi lazima uwe kuna cause of concern, eh? Kwa hiyo inabidi unasipom unasema kwamba mtoto huyu namuona hivi na hivi. Sasa inabidi kuna sasa tuna kama hiyo criteria sasa unatizama. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kwamba okay, imetokea hivi muda gani huu? Okay, pengine kama mara nne tano imetokea pengine within a month. Kwa hiyo la kwanza kinachofanyika ni kuwa contact parent, kwa sababu kama tunavyojua nchi lazima kuna next of kin, Na kuna baadhi ya watoto pengine unakuta kwenye system unaambiwa huyu usimcontact mzazi huyu, umcontact mzazi huyu. Sijui kama wenzetu wanakijua hicho au vipi. Na wazazi wengi wapo hivyo, manake pengine mtu anasema baba yake asiwe contact, ni contacted mimi au hivyo. Kwa hiyo inabidi tunakwenda na ile system, kwa sababu na maana huwezi kwenda against kile ambacho kiko pale. Kwa hiyo akiwa contacted mzazi anaambiwa pengine mtoto tumemwona hivi na hivi, kuna kitu gani unataka kusaidiwa? Sasa kama mzazi yuko sawa, hana matatizo, na sisi wengi wazazi wa Kiswahili tuna hivyo, utasema yuko sawa, au pengine utaambua skuli labda kuna mtoto kafanyika hivi, inabidi uje tu discuss hichi, mwacheni atafanya mwenyewe huyo. Sasa sisi tunaona is a simple usha answer vile sawa sawa tu, atafanya mwenyewe, lakini sasa hujui kwamba ile inakwenda kwenye system. End of the day tayari ile inakuja kuwa pile up, by the time ikipelekwa kule court, wewe tayari unakuwa unafungika. Shafahamu sasa. Na pia sisi wazazi tunakuwa hatujui zile rights zetu, kwa sababu pale unaweza ukazungumza kwamba okay, huyu jana nimemwambia afanye kitu fulani hajafanya, lakini leo akirudi nitazungumza naye tufanye hivi. Lakini sasa kama hatuna, ndo tunaishia watoto kuchukuliwa. Kwa hiyo kwanza inabidi sisi wenyewe kwanza tujiangalie, vipi tunaishi na watoto ndani ya majumba, vipi watoto wanakwenda maskulini, kwa sababu everything ina start nyumbani, halafu ndio inaishia skuli. Hiyo point ya mwanzo. Point ya pili kuhusu, ilikuwa point gani ile? Sasa subhanallah, nishaisahau. Yeah, point nyingine ilikuwa wachia kuchukuliwa watoto, ilikuwa mambo ya mmeona kuna mtu kauliza question kuhusu mtoto wako wa miaka 16, lakini ana pengine ufahamu wake au uelewa wake uko chini ya umri wake. Yes jamani, watoto yani we mwenyewe binadamu una vidole vyako vitano mkononi, lakini vyote viko tofauti. Kwa hiyo kila binadamu ana ufahamu wa tofauti, na nimesha come across wazazi, mtu anakujia anakwambia naomba nisaidie mwanangu, manake nataka apate, manake apate grade gani, nataka lazima afanye mtihani wake GCSE afanye haya, lakini ukishakumwasesi mtoto hana uwezo wa kufanya haya, ana uwezo wa kufanya foundation na akapasi vizuri tu, lakini sasa kwa sababu ya shinikizo la mzazi unakuta mtoto analazimishwa kufanya haya, lakini hawezi kufanya ile higher paper. Sasa kama hawezi kufanya higher paper, end of the day anakuja ule mtoto anapata lower grade, pengine grade 3 ushaona, lakini pengine engefanya foundation paper engepata grade 4 mwenyewe akapasi tu. Kwa hiyo na hilo pia wazazi tunatakiwa pia tuliangalie, yani tumsikize ule mtoto mwenyewe alafu tuangalie, au pia tufuatilie maskulini kwamba huyu mtoto wangu yuko vipi, then utajua kumsaidia. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, barakallahu fik. Input nzuri sana. Ukhti Aisha, nafikiri tutakuhitaji katika kuzidi kutupa elimu zaidi kuhusu schools exactly, kwa sababu kama wazazi wengi tunakuwa hatuna elimu exactly. Ukhti Salma anatupa from a perspective ya social na nini matatizo, na wewe vile vile uko involved kwenye school, inshallah tunakuhitaji katika kuwa pamoja na sisi kuzidi kutuelimisha zaidi what's going on, kwa sababu lengo ni kutoa mwanga na kutoa elimu na maelekezo kuhusu namna ya malezi ya watoto, namna ya malezi ya hasa kwenye maskuli na nini na effect zake, ili tuweze kupata kizazi bora. Uislamu unatupa principles, hadithi zipo na aya zipo, lakini sasa hizi elimu zingine zinasaidia kuweza kuchambua in more details. Haya Ukhti Salma ametupa hapa positive parenting tunayo katika Uislamu, hadithi zipo, aya zipo, lakini those small small details, kujua kanuni zake, principles za hii na hii na hii na hii, ndio inatusaidia. Sasa tukiblend vitu viwili hivi vinakuwa vinatupa nani output nzuri na expectation nzuri kwa watoto wetu. Of course, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuongoza zaidi na imani yetu inatupeleka huko zaidi inshallah. Naam. Naam, kuna mwingine anaanza kuwa na swali
Na hapo kwenye chati lipo swala ambalo limeulizwa hapo
kwenye chat ya.
baada ya hizo statistics ambazo nini chini hapo.
Ai, kama watoto hatoulizwa no. Yeah.
Ndio hiyo.
Okay, yes. Yes, Sidiq.
Naam.
Anasema darsa lililopita nilifuatilia YouTube nikasikia kama mtoto hatoulizwa kitu na Allah kwa kuwa mzazi wake aliyefeli kumwandaa katika masala ya dini au katika dunia yake. Je, ni sawa nilivyoelewa kuwa mtoto hatakuwa na umuhimu wa Allah kumuuliza? Jazakumullah khair. Sijui nimelielewa vizuri hili. Yaani nilifuata darasa kwenye YouTube, sijui ni darasa letu au ni darasa lingine, nafikiri itakuwa hilo. Kama mtoto hatoulizwa kitu na Allah kwa kuwa mzazi wake alifeli kumwandaa. Naam, tukiwa hivyo sijui kama itakuwa natumai itakuwa sio darasa letu, pengine ni darasa lingine ulilisikia na ungetupa mwanga zaidi ingekuwa vizuri, lakini kwamba kama nimeelewa vizuri ni kwamba je, kesho mimi naulizwa na Allah, kwa nini kuswali? Natoa lawama kwa nani? Kwa mzazi wangu, hakunifundisha kuswali. Is that enough mbele ya Allah? Mimi sikufunga Ramadhani. Haya, na mzazi wangu hata hakuniambia nifunge Ramadhani. Je, ulipokuwa mtu mzima haukuwa unajua dini yako? Haukusikia mitume? Haukusikia ujumbe? Unajua lazima tuelewe wakati tunazungumza hivi. Je, unapokwenda yaumul qiyama, wewe umekufa uko na miaka 80 au umekufa na miaka 70, umekufa na miaka 60, mbele ya Mwenyezi Mungu utasema bana, mimi sikuwahi kuswali kwa sababu mzazi wangu all that time hata hakuwa ananifundisha kwa dini. La, hiyo sio excuse, kwa sababu Mungu kakupa akili ya kudistinguish haki na batil, ya kujua haki ni ipi na batil ni ipi, kujua ukweli ni upi na hii. Kama mtoto amekufa kabla hajabalegh, hataulizwa, of course, dini yetu inatuambia hivyo, sawa. Lakini kama umeshakuwa mtu mzima, huwezi kwenda mbele ya Allah ukasema no, wazazi wangu mimi hawakuwa hata kunisomesha bana, ndio maana ndio sababu sikukujua Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kakupa akili na ujumbe umekufikia, na hali ya ujumbe wa Uislamu umekufikia huko Muislamu, hukutaka kusoma, hukutaka kumjua Mungu Mola wako. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa excuse, kama nimeelewa swali kwa muulizaji, lakini ungeweza kutufasiria zaidi, ingekuwa ni vizuri zaidi tukapata nani. Anasema ni darsa letu katika masala ya mzazi kumwandaa mwanaye. Ni jukumu la mzazi. Mungu amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Anatuzindua Allah, qu anfusakum wa ahlikum an-nar, okoeni nafsi zenu kwanza, kisha okoeni nafsi za wale ahli zenu, watoto, mke kwa mume, na moto katika maisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anatuambia katika hadithi, kullukum ra'i, kila mmoja wenu ni mchungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja ataulizwa kwa yale ambayo amechunga. Mama ataulizwa na baba ataulizwa. Haya ni majukumu ambayo ni responsibility. Ndio maana tarbia ya mtoto, malezi ya mtoto ni sio tu social responsibility, bali ni spiritual responsibility, ni ibada kama vile ibada zingine, kwa sababu utaandikiwa thawabu ukiyatekeleza vizuri, au utaandikiwa dhambi wakati unafanya ile parenting ambayo tumeona kama ni neglectful parenting, yani hujali, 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 uko busy na mambo mengine eh. Kwa hiyo hiyo ni responsibility. Sasa pale haukuyafanya hayo, mtoto akaja kuharibika baadaye huko, kaingia kwenye madrag kwa sababu ya negligence yako mzazi, mtoto sijui kamefanya hivi, yote kaenda ndani kwa sababu hukuweza kumtengeneza sawasawa. Hapo wewe utaulizwa. Je, swali linakuja, yule mtoto kwa kufanya vile atakuwa sasa yeye iko dispense kwa sababu wewe baba ni mzazi wake ndo ali neglect, ndio maana kwa hivi. Still yule mbele ya Mwenyezi Mungu anaandikiwa kwa sababu kalamu yake ipo, kama amekuwa ni mtu mzima, haki ataiona na batili ataiona, still ana masulia yake mbele ya Mwenyezi Mungu na yeye vile vile. Haiwezi kwa sababu hao wazazi wangu wali neglect ndio maana nikunywa pombe na nikae kwenye madrag na mpaka nimekuwa vurugu, hata mambo ya Mwenyezi Mungu simjui. La, kuna part ya responsibility ya wazazi, jukumu, lakini na wewe mwanadamu vile vile ukishakuwa mtu mzima una jukumu mbele ya Allah kuweza kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuumba kwa ajili yake, ambayo ni kumwabudu na kuweza kumtumikia.
Wallahu a'lam. Naam.
Na lipo swala huko kwenye chat huko.
Now, Sala asema, I'm suggesting if you can have surgery at least once a week at the masjid as a contact point. Any one of us who has burning issues related to kids, advice and direction to be provided. We are also so, okay. So many of us who are struggling. Mashallah. Ni kama suggestion mtu anatoa maoni mazuri kwamba pawepo kitengo katika misikiti yetu, contact point na surgery, yani mtu akuwa na shida masala ya jamii na nini, msikiti ndio sehemu yetu ya kukutania na msikiti ndio sio sehemu tu ya kuswali unfortunately, lakini misikiti yetu hiyo ni sehemu ya center ambayo ina solve problems za jamii, za familia. Kuswali ni mmoja wao, mmoja katika nane, lakini vile vile issues related to watoto, issues related na mambo ya ndoa, related na family issues na migration na nini, all hizi vyote hivi vyo discuss katika misikiti yetu. Unfortunately tatizo ni kwamba misikiti mingi hatuna hizo facilities, lakini ni muhimu sana. Hata sisi katika msikiti wetu tunajitahidi sana kuweza kuwakumbusha viongozi mambo hayo yawepo, lakini vile vile tunahitaji expertise, yani wenye kuwa na expertise na elimu kwa kuweza kujitolea, kwa sababu haya ni mambo ya kujitolea, na unapojitolea katika jambo kama hili unapata thawabu kubwa. Man dalla ala khairin kafaili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwelekeza mtu kwenye jambo la kheri, basi unapata ujira kama yule mwenye umetenda kile kitendo, umetenda kile kitendo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tuzungumze na maukhti na yoyote ambaye anahisi anaweza kuwa na expertise kwenye haya mambo, tushirikiane sehemu ya msikiti wako, wafuate viongozi, zungumza nao, uone kama unaweza ukajitolea angalau mara moja kwa wiki au mara moja kwa wiki mbili, uweze kuwapa elimu ya ile ambayo umeweza ulijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile na hapa kwetu katika platform hii ni kama surgery ambayo tunatoa nafasi vile vile kwa yeyote atakuwa na zaidi ya kutaka ushauri, inshallah namba ziko hapo, unaweza kutucontact na tutashirikiana na maukti wetu katika kuprovide kidogo yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia inshallah. Lakini ni suggestion nzuri sana, tuichukue, kila mtu aichukue, ajaribu kuzungumza na msikiti wake wa karibu kuona jambo hili kwamba ni muhimu, ni muhimu sana tena sana inshallah. Naam, hakuna yote na ana swali lingine?
Naam, nafikiri ambalo naweza likasaidia hapo Sheikh Ahmad, yani wapo tena Ukhti Salma ima hata Ukhti Asha wanaweza wakasisitizia sana katika hilo la watu kunyang'anywa watoto, kwa sababu kama statistics ambazo zimetiwa hapo na muulizaji swala, japo ni statistics ni in general zinapozungumzwa.
Naam.
Kwa hiyo point ni vizuri watu waweze kuwa na ufahamu bora na zaidi wa kusisitizia hilo jambo na sababu ambazo zinapelekea watoto waweze kuchukuliwa, ili angalau ionekane ndio takeaway ya mwisho hapa kwa watu ambao wanaweza kuwa wamehudhuria inshallah. Japo nimezungumza lakini sijue sana ili niweze kupata.
Naam, kabla naam Sheikh Hassan, naam, mashallah, vizuri sana lakini tukumbushe tu Sheikh Hassan, kama unakumbuka tulifanya darsa kuhusu watoto wanaochukuliwa na social services. Kama anaweza kurudi kwenye nani, tukampa na linki hapa kwenye YouTube katika durusi ambazo tulizozifanya, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha watoto kuchukuliwa ni ile darsa ambayo tulifanya la domestic violence.
Wengi inaonekana walikuwa hawakuhudhuria.
Itakuwa kwa sababu kwa hiyo kwa muulizaji, inshallah tunakufahamisha tu kama tulioshapitia sana darsa la domestic violence ambayo ni moja katika mambo ambayo yanasababisha watoto kuchukuliwa. Violence between parents, baba na mama, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha watu kuweza watoto kuchukuliwa. Kwa hiyo tulizofanya kama darsa mbili, session mbili kuhusu jambo kama hilo, na mifano mingi tuliitoa ya baadhi ya watoto wa Kiislamu vile wanavyochukuliwa.
Na tukapata hata mtu mmoja ambaye anashughulika na social services kuwachukua baadhi ya watoto ambao wamewekwa kwenye malezi ya majumba mengine, wengine watoto wa Kiislamu wanalelewa na wasiokuwa Waislamu, eh? Kwa hiyo inaleta matatizo makubwa sana, na mpaka watoto wengine vichanga miaka kama 3, mmoja katika mama alichukuliwa mwanaye kwa sababu ya negligence, kwa sababu mtoto aliumia, wakatizama kuja kutizama wakaona haiwezekani mtoto kama aliumia hapa sijui kwenye kichwa, itakuwa ni negligence ya mzazi. Kwa hiyo walikuja kufanya investigation wakaona kwamba yes, kumbe kuna domestic violence, mama na baba wanapigana, wanagombana na nini, na watoto wanakuwa kwa shida, ndio social service ikachukua. Mama yule tena ni mtu wa niqabu kabisa, eh? Sasa anakuwa baada ya kushachukua mtoto wake anakuwa anakwenda school angalau muone hata mtoto pale anapotoka saa 9. You know? Sasa huyu mmoja alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo kazi yake ni kuwachukua watoto, ku make sure wale watoto wasichukuliwe na mtu yoyote, wanakwenda kwa shule anawapeleka na anakwenda kuwachukua straight away anawapeleka kwenye sehemu ambayo social services imenayo. Kwa hiyo inaleta uchungu uliokuwa mkubwa sana hali kama hizi. Kwa hiyo moja ni domestic violence, tukaleta domestic abuse vile vile tukaizungumza. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya miongoni mwa sababu wa watoto kuchukuliwa. Inshallah YouTube ipo, tunaweza tukakupa link ili uweze kuirudi enemo, lakini statistic hizi vile vile tuliwahi kuzitoa na ni moja katika statistics zilitolewa na university moja ambayo ni study ilifanyika almost a decade, miaka karibu 10, ukatizama watoto wenyewe wako kwenye social services, walikuja kuona serikali kwamba why cases za social services zimekuwa nyingi and the government spend more money. Wanatafuta sababu, miongoni mwa sababu wakaona ni hii, miongoni mwa hizo domestic abuse, domestic violence, sexual abuse, all those mambo kama haya ndio yanasababisha. Na walichukua sample ya hapa UK na sample ya watoto ya family USA Marekani, ndio wakaleta conclusion, ikawa ni study ikasaidia serikali kuweza kuwapa mwongozo wa kufanya. Now
Na naona huko kwenye chat wameomba hiyo link.
Link itarudia kidogo. Sheikh Faisal tunaye hapa, atatukumbushia hilo link moja katika nani ipo, ngoja inshallah tuitafute.
Na naona kuna huko iPhone ungeanza kabla ya Ramadhani inshallah.
Naam,
iPhone ungefungua mic yako ili inshallah ulize. Mfungulie mic huko iPhone.
anaweza kufungua.
Akichelewa Ramadhani anaweza kafungua kaanza yeye.
Hebu jaribu kufungua tena.
Haya, shukran.
Naam.
Haya, kwa haifunguki, nilikuwa nimejaribu ilikuwa haifunguki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Haya, mimi nilikuwa tu nataka nichangie kama mzazi vile vile na watoto nakuwa busy na maisha. Kuhusu swali ya anti ameuliza eti watoto wa Kiislamu ndio wanachukuliwa. Mimi kwa experience yangu mimi nataka tu nitoe mchango wani, nani maoni yangu ni kwamba sio kama ni watoto wa Kiislamu tu, inakuwa kama vile kuna watu ambao washa kuandika déjà uko na file in social services, wanakuwa they keep an eye on you, eh? Kwa hiyo ukijidanganya unafanya kitu kidogo it becomes a big deal, kwa sababu washakuwa na how do you call it? Washakuwa déjà na nani na wako na faili yako déjà, jina lako labda limeshaandikwa, labda kuna siku watu wanakujaga ni wachafu shuleni, au watoto wanakujaga wanachelewa, watoto wafanyagi homework. Hapo unakuwa déjà masomo shule inakuwa isha kunani isha kuambia social services, kwa hiyo they keep an eye on you. Unaona, kwa hiyo siku sasa mambo yanakuwa yana repeat, then they may come for you. Unaona, haya, unaweza akachukua mtoto. Haya, mimi experience yangu, kitu ambacho kimenifikiaga, nimemwachaga mwanangu ndani na mwenzake wanacheza, but they were loud, lakini sikuenda mbali, it was like a question of 10 15 minutes. Nimeenda just shop around the corner, come back, the police was at my door. Unaona, kwa sababu gani? Jirani. Sasa kuna majirani wanasimamaga mbele ya mlango, Jirani akasema, ah, nimewacha watoto nimetoka, lakini hakuwa anajua nimeenda wapi. Unaona eh? Kwa hiyo nilikuwa nimeenda just shop 5 10 minutes, 15 minutes maybe. Police was at my door. Kwa hiyo mimi nafika na polisi wako pale, wakasema ah, watoto wako ndani nini nini. Ah, nikasema hapana, nimetoka tu dakika ngapi, lakini kwa sababu wamekuwa wanapiga fujo, jirani akaita polisi akasema mama wao ametoka kawacha wenyewe. Unaona eh? Ilikuwa ni mwanangu na rafiki yake, ilikuwa hata sio watoto wote sio wangu, kwa wangu mmoja na jamaa yake. Haya, kwa hiyo nani hiyo siku social service nika explain the police this is what happened. I only went to the shop and came back. Okay. Sasa tatizo ni kwamba I locked the door. Hayo ni makosa, unaona, kwa sababu ni kama vile ni neglect, unaona. Lakini social services wakajaga baadaye kunitembelea, ni had a conversation with them. Chenye wamefanya walikuja, they opened the fridge, wanatizama sehemu ambayo nakaa ni pasafi, kama uko mchafu, this is a question mark, wanaweka question mark kama uko mchafu mchafu nani, nyumba chafu, watasema there is a neglect eh? Kama wakikutana ndani ya fridge there's no food, watoto wanavaa nguo chafu, nyumba ni chafu, this is how do you call it, red flags. Zote zinakuwa ni red flags. Haya, kwa hiyo social worker akaja, mimi tukazungumza naye, akani explain akasema, unaona kuacha dakika ngapi it's okay, lakini the problem what you did, you locked the door. So the fact that kama umefunga mlango na funguo, kama pangekuwa fire au watoto hawangetoka nje. Do you understand? This is neglect. Unaona eh? So this was my mistake. I made a mistake kwa sababu nimewaacha watoto ndani nikafunga mlango na funguo. Akasema ungekuwa umetoka ukaacha mlango wa kufunga na funguo hapo sawa, kwa sababu kama pakiwa fire wanaweza wakatoka nje, lakini when you lock the door that's a big mistake. Unaona? Lakini nothing happened to me kwa sababu amesema there is nothing. Social services have never been to you shuleni they have never said anything about you anything. You are responsible parent and all that. Kwa hiyo it was fine. Lakini akanambia kuna mtu they went to prison, wazazi walikuwa downstairs, watoto walikuwa juu, wako wanacheza, wakaasha candle, they burned the mattress, so the house burnt na watoto wakafa. So the parents, they went to prison. Kwa sababu gani? That was neglect. Walikuwa ndani, yes, but the children died while the parents were in the living room. Unaona, kwa hiyo inategemea na situation. Kwa hiyo na wenyewe wakija wakachukua watoto au nini, they assess the situation, they look at the situation, alafu ndo wanakamata decision ya kuchukua watoto. Mimi ndio chenye nilikuwa nataka nichangie. I don't think wanakuja tu kuwachukua watoto just like that. Ukifanya kitu mara moja and then they take the child away. It has to be an accumulation of situation first of all. Alafu kingine kitu kidogo tu haraka haraka, ili nisichukue muda wenu. Mwanangu, niko na mtoto ambaye ana birthmark usoni, yeah? So every time I go to see the doctor, nimeendaga once to the hospital, do you know what they did? They called my GP straight away. Kwa sababu gani? They have the responsibility to make sure kama hiyo sio nani, kama mtoto wangu sikumpiga akaumia. So I had to show them all the pictures tangu mwanangu akingali anazaliwa. I had to bring the red book kwenye doctor ameandika kama she was born with a birthmark, otherwise I'll be in trouble. Wangesema I have abused her, kwa sababu watu zamani walikuwa wananiuliza what happened to your child, unaona, lakini ni birthmark iko nayo usoni, so they think maybe nimempiga akaumia. So hata hospitali vile vile watu wanafikiria, hata ukienda hospitali they have the responsibility. When you go to the hospital, first thing we do, people do, they take off all the clothes. Sijui kama wazazi wamesha have realized that, kama akiwa ni mtoto, kama akiwa ni mkubwa, they take off all the clothes. Vulnerable adult, watu wazima, when they come to hospital to A&E, the first thing we do, you take off all the clothes. They check your body head to toe kwa sababu they wanted to see kuna kitu kingine ambacho tulikuwa hatukuona, like if there is a physical abuse, kama mtu anapigwaga au nini. Na watoto is the same. Mtoto akija hospitali na mama yake, hata A&E, they take off all the clothes. Kwa sababu gani? They want to see kama huyo mtoto huwa anapigwa au uko na marks on the body, and that could be a big question mark. They may not give you karatasi za kusaini hapo hapo kama wanataka kucontact social services, but most of the time that's what they do. Haya basi, hapo ndo mchango wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Naam.
Naam, jazakillahu khair kwa mchango wako kwa hajati. Naam, inshallah Ramadhani unaweza ukafungua maiki yako inshallah kuchangia.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu Sheikh.
Naam, asante, shukran. Mchango wangu mimi nilikuwa nataka kuchangia katika hili swala ambalo liliulizwa, kwa nini watoto wengi wadogo wa Kiislamu wanaishia kuchukuliwa na serikali na wanahifadhiwa na familia nyingi, tunatakiwa tufanye nini ili tupunguze kuwakosa watoto wetu? Sasa tutapenda kuzungumzia hii kutokana na experience yangu ambayo nimeifanya. Kabla ya kuifanya, nimefanya kazi kwenye primary school kudili na watoto ambao wana changamoto ambazo za kiafya na zaidi kiafya, na nimetumika sana na watoto wa Kiarabu. Baada ya hapo nikatoka, nikawa nimeingia kwenye hospital katika shughuli zangu za kikazi. Katika ile research yangu ambayo mimi nilifanya, kwamba nimeangalia kwamba tatizo ambalo linakuwa lipo ni ile kacha inakuwa ina matatizo, kwa sababu watoto ambao sisi tunakuwa tunawazaa, ambao tumewazaa hapa, au tuseme watoto wetu ambao tumewazaa, kwamba wanakuwa wako na zile kacha mbili, kacha ya wazazi na ile kacha ambayo amezaliwa hapa. Sasa panakuwa pana ule mgongano, kwa sababu mtoto anataka aishi na zile kacha zote mbili, kwamba aishi na hii kacha ambayo katika ile nchi ambayo anaishi na hii kacha ya wale wazazi wake, nchi kule anakotoka. Sasa ule mgongano unapokuwepo unamfanya kwamba ule mtoto anakuwa sasa anashanikwa, kuchukua ile balance inakuwa ni ngumu, kwamba kuchukua ile identity yake inakuwa ni tatizo, ni kwamba hajui aichukue ya wapi wala ya wapi. Mfano ambao naweza nikakupa, kuna mtoto mmoja ambaye nimewahi kufanya naye, mtoto mmoja wa Kiiraki. Nimeongea naye tu vizuri tu katika kumuuliza, nikamwambia sasa, wewe ninakuona kwamba wewe ni Muislamu na unajua sheria za Kiislamu zinasema nini, kwamba yeye anakunywa pombe na anakula kitu ambacho si halali. Nikamuuliza swali, sasa kama baba yako akijua kama unakunywa pombe au unakula vitu si vya halali itakuwaje? Baba anaweza akaniua. Sasa kwa sababu mtoto yeye anataka awe katika ile kundi moja, yani kwamba awepo katika wale watu ambao yani kama katika ile jamii, kwamba na yeye aonekane kwamba na yeye ni Mnorwegian, kwamba lazima yeye anaishi katika vile vitu ambavyo wale wenzake wanaishi. Nikamwambia hapana kijana, kwa sababu wewe uko na kacha yako, uko na utamaduni wako, maana ule utamaduni wako ndio unakuonesha wewe ni nani, kwamba yule hakuna mtu yote anaweza kuchukua ule yani kwamba ile kacha yako au ule utamaduni, kwamba yani kwamba wewe kwa mfano labda unaitwa ni Ramadhani, kwamba hakuna mtu anaweza kuchukua lile jina lako au ule utaifa wako, utabakia ni vile vile. Sasa kwa hiyo haimaanishi kwamba wewe ukinywa hii pombe au ukanywa ile kitu ambacho si halali kwamba itakufanya kwamba wewe uwe kama uwe katika ile jamii. Hapana, kwamba utaendelea kuwa ni mtu ule ule Ramadhani na utakuwepo katika ile ile jamii, lakini unasema mimi kacha yangu ni hii, kwamba mimi sili hichi kitu kutokana na dini yangu inaniambia hivi au kacha yangu inaniambia hivi. Sasa swali ambalo katika ile research yangu ambayo nilifanya kwamba tutapunguzaje katika haya matatizo, ni kwamba nikaja nikagundua kwamba kwa sababu research ambayo nilifanya mimi sikuifanya peke yangu, niliifanya na kolega wangu ambao anatoka ni Bosnia na mwingine anatoka ni Muiraki na Msiria. Tukakutana ni kwamba tatizo ambalo liliopo ni kwamba wale ambao wanatumia kwenye ile social ni kwamba wale kwamba elimu kwamba ule ufahamu wa kuelewa wanakuwa ufahamu wao ni mdogo, kwamba hawataki kuelewa kwamba katika sisi watoto wetu ambao tuliowazaa hapa kwamba wako na tatizo ambao wako, yani kwamba wakiwa wako ndani wanakuwa na ile kacha ya nyumbani, kwamba au ule ustaarabu au ule utamaduni wa pale nyumbani ambao kwa wazazi wao ni huu hapo, wakitoka nje wanakuwa na utamaduni mwingine. Sasa katika ile contradiction inakuwa inaleta matatizo. Sasa wenyewe wanakuwa tu wenyewe wana base kwenye upande mmoja kwamba huyu mtoto lazima awe Mnorwegian au haiwezekani, kwa sababu mtoto huyu yuko na kacha yake, kwamba lazima umsikilize kwamba huyu mtoto anaishi kwamba iko na identity mbili, kwamba ana ile Norwegian na ile Norwegian na ile kacha yake ambayo alikotoka, kwamba hivi vyote mtoto yule anataka yeye Aende navyo vyote viwili kwa wakati mmoja, kwamba atakichukua ile culture au ule utamaduni wa ile nchi anayotoka ambao anaona kwamba huu ni mzuri, sawa, nitauchukua nitaendelea nao kwa sababu wazazi wangu ndio wamenilea katika huu utamaduni, kwamba huu utamaduni ataendelea nao, na ule utamaduni ambao atakuwa ameuona katika wa Kinorwegian kwamba huu utakuwa uko sahihi, utaendana kutokana na ile misingi sahihi ya dini yangu au ya ule utamaduni wangu wa Kiafrika, kama ni wa Kiarabu, kama wa Kiindonesia, kama iendane sambamba, kwamba ambayo haitaleta mgongano aina yoyote ule. Sasa kwa hiyo unajikuta ni kwamba watu wa social worker kwamba wenyewe wanapokuwa wanachukua maamuzi ya kusema kuchukua wale watoto, kwamba hawaangalii kwamba ile picha kamili, kwamba je, huyu mtoto kwa nini tatizo limetokea hila hapa, kwamba wajue kwamba waangalie na upande mwingine wa pili, kwamba kabla ya kuchukua ili mtoto kwamba waangalie kwamba labda kuna tradition, kwamba ile conflict ile ya culture. Sasa ile culture ndio inakuwa inaleta ile matatizo mengine, kwamba kunaweza kuwepo kuna changamoto zingine za ndani ambao mtu hawezi kujua, lakini tukabezi sana kwenye ile culture, kwa sababu ile culture ndio inakuwa iko na matatizo, kwa sababu mtoto yeye anataka achukue ile culture ya wazazi wake walikotoka na kuchukua ile culture ya Kinorwegian. Ndio mchango wangu huo wa mawazo.
Naam, jazakumullah khair Sheikh Ramadhan, nafikiri umefahamika kwa kuweza kutupa undani huu ambao japo huko Norway hata huku katika mifumo mingine inakuwa ni katika hilo na imesaidia zaidi kuweza kuweka wazi kwa hilo. Naam. Nafikiri maghribi imefika na maghribi inaondoka haraka sana tukitizama katika hilo. Kwa hivyo inshallah, kwa wale wote ambao wanaweza kuwa wanataka kuchangia, tungeweza kuwa ni wenye kuomba radhi. Haki ya Allah inatangulia kabla ya haki zozote. Na kwa wale ambao wameuliza kupewa linki, tayari linki imekwisha wakilishwa hapo. Inshallah tungechukua time ya kuweza kusali kadiri na Allah atakavyotujalia inshallah. Na tunaomba radhi kwa wale ambao walikuwa na fikra zao na mchango wao kuhusu mada ima baadhi ya masuala, lakini inshallah namba ya Sheikh Ahmad ipo, namba za maufti wetu hapo tayari na zenyewe mnazo, na wale ambao wameomba link ya darsa ile iliyozungumza kuhusu unyanyasaji hiyo na sababu ambazo zinapelekea watoto kuchukuliwa, link ipo hapo kwenye chat. Kwa hivyo inshallah watu wanaweza kakopi na kupesti hiyo link na kutazama hiyo YouTube video inshallah, ili sote tuweze kupata na fursa nzuri. Na namba ya Sheikh Ahmad iko hapo kwa yote yule ambaye anaweza kuwa na suala, ipo kwenye chati. Kwa hivyo inshallah tungeweza kukuombeni radhi, tuwatangulize na haki ya Allah. Tukutane tena Jumapili ijayo kadiri na Allah atakapojalia, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo, na tunazidi kumwomba Allah atusamehe pote pale ambapo tutakuwa tumekosea, na wazungumzaji wetu pote pale ambapo tutakuwa wamepatia ni kwa taufiki ya Allah, na pale ambapo wamekosea Allah azidi kuwasamehe kwa udhaifu wao kama binadamu. Na tunazidi kumwomba Allah, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wal ikhwani alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Inshallah tukimbilie kwenda kusali salatul maghrib, punde itakuwa ni yenye kuondoka. Na kumbukeni daima kwa ajili ya Allah tunakupendeni nyote, na namba ya Sheikh Ahmad tunakariri tena ipo hapo, na hiyo linki ambayo imeombwa ya darasa iliyopita, inshallah linki iko hapo, tunaweza tukakopi na kupesa na kubaki nayo kadiri na Allah atakavyojalia. Kwa ajili ya Allah tena tunakupendeni nyote, tukutane tena Jumapili ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.